Oti Nyasaye niye atukhonya khwaba.
Na sisi tunasema ya kwamba Mungu anatupenda ndio maana tuko.
Khuli batali bukheri bwe.
Kama si upendo wa Mungu na msaada wake,
nende bukhonyi bwe sikhunyala khwaba. Situfu sialo.
Dunia.
Abandu balimo.
Watu wako.
Aliwo banyala khwekhonya.
Kuna wale ambao wanaweza jisaidia.
Naye efwe.
Lakini sisi Yetu ni ngumu.
ebyefwe byakhaya. Khwadakha Nasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Esikela nimba nesangale.
Kile ambacho kinafanya nakuwa na furaha.
Ata wesi noba nesangale.
Hata wewe pia ukawa na furaha.
Ata bano noba nobudinyu.
Hata kama uko na shida, Kuwa tu na furaha.
basa nesangale. Ofwana ng'omwana.
Unakaa kama mtoto Ambaye anatumwa shuleni.
yotuma khusomero. Ache asome.
Aende asome.
Naye otatunga fees.
Lakini hujalipa school fees.
Omwana nibamubakha barua.
Huyo mtoto akipewa barua, Wakimrudisha nyumbani,
bamukalusye nadala. ati cha muzade wa alete kasente.
Ati enda mzazi akupatie pesa.
Watu mwana anyala acha nalila.
Mtoto anaweza enda akilia.
Acha seri basye.
Ataenda kwa wenzake.
Yacha khumisala emipera.
Akaenda kwa miti ya mpera.
Yanoka nalya.
Akachukua akaanza Akaenda kwa miembe.
kukula. Wacha khumiyembe. Samanyire bidinyu byawo.
Hajui shida yako.
Khulwokhuba amanyire.
Yeye anajua.
Mbo mundu atunganga esente.
Ati mtu anayelipa pesa.
Ni ewe.
Ni mama.
Sakira yabasa omusango. So nanu wesi.
Sasa wewe.
Niwesi noba ano.
Hata ukiwa hapa.
Oba oli ne bidinyu.
Hata kama uko na shida.
Oba oli ne sina.
Hata kama uko na nini.
Oli mwana.
Wewe uko tu mtoto.
Omundu yakhuyila khusomero. Onatunga fees. Niye Nasaye. Haleluya.
Amen.
Oba oli nende endwala chifwana chitie.
Hata kama una magonjwa namna gani.
Ula niye amala.
Yeye.
Osangala sa. Yesu yebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Esyo niye sikila ndaba nende obusangali.
Hiyo ndio inafanya anakuwa na furaha.
Because I know.
Kwa sababu anajua.
I have somebody who is in charge
ako na mtu of my problems.
That's why I become happy most of the time.
Yeye ndio maana anakuwa na furaha kwa sababu ya hiyo.
Mukama yebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Iliwo ekasi.
Kuna kazi.
Imukhulundu uno yambolera ati sabe Nasaye ayikhole.
Ako na kazi ambao mimi nilimwambia kwamba aifanye.
Ne ekasi iyo.
Na hiyo kazi Si yake.
si yange. Nenge khukhumale khubone khukasi iyo.
Ndio tuweze kufika kwa hiyo kazi.
Khuli nokhwanjira khubandu bana bachanga mumulimo munyumba omo.
Tuko na kuanza na wale watu ambao watakuwa wanafanya kazi kwa hiyo nyumba.
Khulwokhuba ino nyumba.
kwa sababu Enyumba hii.
Yosi ifanisa nende enyumba chikhukonamo.
Inafanana na nyumba zile ambazo tunalala ndani.
Hallelujah.
Amen.
Is there any difference?
No.
It's just resembling those houses we accommodate.
Inalinganisha tu na zile nyumba zetu ambazo tuko nazo.
Because there are houses here.
Kuna mabati hapa.
And even those houses are more than this one.
Hata zile nyumba ambazo tunaishi.
Because they are well plastered.
Zote zimepigwa plasta.
They are well painted.
Zimetengenezwa, zimepakwa rangi.
But this one, the paint is this one here.
Na hii nayo mandhari yake hii tu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Which means there is a difference
inamaanisha kuna tofauti
where we reside
mahali ambapo tunakaa Na hapa mahali ambapo tuko.
and this place. So before we dedicate this place,
ndio tubariki kanisa hili,
we need to dedicate ourselves.
Tunaanza kwanza kujitakasa sisi wenyewe.
We need to know the God's master plan.
Tunataka tujue Mungu ako na mpango.
Why is he bringing us here?
Kwa nini
Hallelujah.
Amen.
Unaweza kuwa hapa kama hujui Mungu alikuletea hapa nini.
Onyala oba ano Okona mwana Nyasaye khubera khulwasi.
Sasa kazi yako ni kupiga tu makofi na kudansi, dansi, dansi, na kuimba, kuimba, na kupiga mguu chini, lakini hujafahamu maana gani Mungu amekuleta.
Enye kasi nende kuimba, na kupiga Nolame
Kama hivyo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Exodus
Kutoka
chapter 19
Ayabolao
from verse 4.
Usomaji ulikuwa mwepesi.
God has a reason why he called the Israelites.
Mungu ako na sababu Khulwasi alanga abandu ba Israeli.
You are an Israelite of today.
Ewe nyinyi ni Waisraeli wa leo.
Praise God.
Amen.
Ni Kutoka 19 kuanzia mstari mdogo wa 4.
Yeah.
Kichwa cha somo: Waisraeli mlimani Sinai.
Aha.
Ninyi wenyewe mmeona nilivyowatenda Wamisri na jinsi nilivyowachukua kama tai anavyochukua watoto wake kwa mabawa, nikawaleta kwangu. 5. Sasa basi, kama mkiitii sauti yangu na kulishika agano langu, mtakuwa watu wangu wateule kati ya mataifa yote.
Aha. Kwa nini?
Wateule.
Nyinyi wenyewe urudie. Kwa nini? Watu gani?
Wateule.
Watu gani?
Wateule.
Watu gani?
Wateule.
It is the most master plan of the Almighty God.
Huo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kukuwa mtu mteule ni mtu gani?
Oba mundu ochaguliwe ni mundu si.
Aha.
Maana dunia yote ni yangu.
Aha.
6. Mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu.
Hallelujah. Before this building here is dedicated to God,
Hii nyumba ndio iweze sasa kutakaswa kwa Mungu.
you need to be holy.
Lazima tuwe watakatifu.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because this is just a building, this is just a shelter.
Hii ni nyumba tu ambayo imewekwa hapa na hii tu ni kivuli.
Hallelujah.
Amen.
But God needs us to be holy
Lakini Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe watakatifu kama watu ambao wamechaguliwa katika mataifa.
as the chosen people among the nations. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It's the master plan of God.
Ni mpango wa Mungu.
So once you come here,
Wakati ambapo umekuja hapa,
make sure you are holy.
ni lazima
You purify yourself.
Uko yani.
Hallelujah.
Amen.
For me, I cannot blame you when you say, Lucia, Lucia, I don't have any blame.
Hawezi akakulaumu kama
Because I know that you are well repenting.
Anajua vile sisi tunatubu hivyo.
Amen.
God is the one who can get a basin,
Arua anyala kula lukarai, anaweka maji ndani, anaweka sabuni, anaanza tu kuoga.
he pours there water, gets soap, and start bathing. Another one gets a jerrycan, anaweka maji, and start even pouring here and bathing.
Mwingine anatafuta mtungi, anatoa maji, anajimwagia kwa kichwa ikiteremka.
Hallelujah.
Amen.
Everything is just a method of bathing.
Eh.
And how do you bathe?
Ewe okotie.
How do you bathe?
Unaoga aje?
Hallelujah.
Amen.
Do you use the basin or you get the jerrycan?
Unatumia besheni ama unachukua mtungi? Ama wanachukua kikombe.
Kama yeye Wengine wanachukua wanatumia kikombe.
Amen.
Wanachota maji wanamwaga.
Amen.
Hallelujah. Yes, yebaziwe.
Amen.
So people have different ways of putting right to God.
Watu wana njia tofauti jinsi watakavyojiweka mbele za Bwana, lakini kwa sababu bora tuko tu mtakatifu.
But so long as you are becoming holy, that's the master plan of God, to bring you here, to tear all those altars of our forefathers, to turn out from those sins.
Huo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu kukuleta hapa, kuchukua ile madhabahu ya wazee, akitoa abadilisha, atoe katika hizo damu.
Mukama yeebazibwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So once you are here,
Kama uko hapa,
God has a reason why you are coming.
Mungu ako na sababu kwa nini uko hapa.
Deuteronomy. Oh, just we are running very fast. Because this man is going, I'm also going.
Tunakimbia kimbia kwa sababu pasta anaenda na huyu pia anaenda.
I'm also going Uganda. Deuteronomy chapter 7, verse 5. So you start from Deuteronomy chapter 26, verse 16 and 18. Eri ebindu, iri embeera.
Kuna vitu, kuna hali
Hali.
There was a situation, eh?
ya.
Chikhwebulwamo.
Ile ambazo tulizaliwa ndani,
Yes.
Embeera chikhwebulwamo.
zile ambazo tulizaliwa ndani, hizo ndio njia ambazo zinatufuata, hizo ndio vitu zinatutesa, hizo ndio vitu tunakutana nazo, vile ambavyo vinaweza kutugonga gonga kila mahali.
Ni embeera chitulonda. Ni ebindu ebitusumbua. Ni ebindu bikwakana nabyo. Ebitutormentinga mulamu efe. Efe khubikerama bukerama, we inherit those problems.
Sisi tunaridi hizo shida, hizo vitu tunaziridi sisi.
Abandu abo ebindu okhubikerama bukerama. So Nyasaye khutulanga atutusa mu mbeera ekyo.
Ndio Mungu atuite, anatutoa kwa hizo misingi, anatufanyia deliverance, anatuondoa kwa hiyo njia.
What we call deliverance. He delivers from that situation. Hallelujah. And deliverance is a battle.
Kuokolewa ni vita.
Kununuliwa ni vita. Usicheze.
Utabaya
Kuokolewa ni vita.
kuokolewa ni vita mwanefu.
Usifikiri utaenda tu, mimi nimeokoka, nimeokoka.
Otapara muonesha sasa muonesha kwene sokele okoka.
Hii hakuna.
Yako na hii miujiza ya chikaa.
Ebita byone mukuyana.
Mnapigana. Wale wanasema otatoka hapa.
Nibabola bosotulano.
Hiyo wanasema mimi naenda.
Nabola mwenda.
Ah, otatoka.
Ewe tula.
Mimi naenda.
Natinonga.
Babaka alikuwa hapa, jaja yako alikuwa hapa. Sasa wewe unaenda wapi?
Baba
Mimi naenda.
Naenda.
Shika mkono. Haleluya.
Amen.
Sasa ukiimba, imba usiniwache Bwana.
Nano takuimba. Niwimba bati bolamu na sasa takureha.
Amen.
Usiniache nikae pabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes.
Aha, 26. 16, 18. Deuteronomy. Deuteronomy
Anasaidia kuleta Deuteronomy.
26, verse 16.
Watu wa Mwenyezi Mungu.
Engwe bandu ba Nasaye.
Ninyi watu wa Mungu.
Leo hii Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, anawaamuru kuyashika masharti na maagizo haya.
Kitu gani?
Anatuamuru tushike maagizo haya.
Anasema nini?
Tushike maagizo haya.
Yangu? Ya nani? Sasa mmekubali nani?
Nani ngumulonda Mwamina wina?
Mmeamini nani? Sasa anasemaje?
Nana abola atie? Ulonda malako kai.
Maagizo sio viatu yangu.
Sibe viatu byange bino.
Hakuna.
Ebyo hana.
Aha.
Muwe waangalifu kuyatekeleza kwa moyo wote na roho yote.
Mukama yebazibwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ati noterese nende Nasaye.
Unapotengeneza na Mungu,
Kwemanya mbo bulamu bwao ndo mwoyo kwao kwosi kudaha Nasaye.
Ujue ya kwamba mwili wako na maisha yako yote anataka Mungu.
Sibidaha obere we Nasaye omubiri kwao.
Haitaki kuwa mbele ya Mungu tu mwili.
Naye nga omwoyo kwao kuli buleka.
Na moyo wako nao
Abola ati maisha yako na roho yako.
Abola ati maisha yako na moyo Obulamu Yako yote.
Obulamu bwao bwosi. nende ebibaso byao by'omwoyo kwao. Bibe ndwela nende nanu?
Yakuwa tu pamoja na Mungu.
Hiyo ndio amri.
17. Leo hii mmekiri Mwenyezi Mungu
Olwalero. Wangi? I beg your pardon.
kuwa Mungu wenu na kwamba mtafuata njia zake na kushika masharti, amri zake na maagizo yake na kutii sauti yake.
Wangi? Wati? Wangi? Wangi?
18. Naye Mwenyezi Mungu ametamka rasmi leo hii kwamba nyinyi ni watu wake yeye mwenyewe kama alivyoahidi, na kwamba mnatakiwa kushika amri zake zote.
Wangi? Aha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa usishike amri yangu.
Otadira malako kai.
But shika amri ya Mungu.
Amen.
Nyasaye.
Mungu akisema piga magoti chini, unafanya nini?
Nyasaye nalola sigama asi okhola si?
Unapiga.
Ukisikia kwa roho yako tu, wacha nipigie Mungu makofi, piga nini?
Makofi.
Wacha nitubu, fanya nini? Wacha niimbe, fanya nini? Wacha niombe, fanya nini?
Omba.
Mwana efwe lama.
Amen.
Yesu yebazibwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni amri ya Mungu.
Ako ni malako ka Nyasaye.
Mungu anaongea na roho yako.
Alomaloma nomwoyo kwao.
Mimi naongea na masikio yako.
Ile alomaloma na matu kao.
Lakini Mungu anaongea na roho yako.
Lakini Nyasaye alomaloma nomwoyo kwao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unasikia tu sauti ya watu.
Ewe obulira sa sauti za binadamu nibalomaloma.
Lakini roho yako inasikia sauti ya Mungu.
Lakini mwoyo kwao kubuliranga sauti ya Nyasaye.
Sasa Mungu anasema upate amri yake.
Nyasaye abola mbu olonde malako kaye kong'ane.
Amen.
Mukama yebazibwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tukutukuza hii kusema Mungu tukuza hii, tukuza hii kanisa.
Nyasaye
Tukuza hii kanisa. Tukuza. Lakini watu wenyewe hawajatukuziwa. Hakuna.
Hakuna.
Amen.
Hakuna.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So now we are coming to the area of dedicating this area.
Sasa tumefika mahali ambapo nataka kutakasa hili kanisa.
Why do we dedicate this house, this building?
Khulwasi khutakasa ekanisa lino?
Why not your house where you sleep?
Kwa nini si nyumba yako, mama? Kwa nini tunatakasa tu kanisa?
Wewe kila siku unalala hapa.
Hapana.
Kwa nini ututakase nyumba yako?
Khulwasi tutakasa nyumba yako baba, newe tutakasa kanisa lino? Because it's a holy.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu alisema tu ukweli.
Nyasaye abola sa bwadieri.
Ati nyinyi ni watu wangu.
Bati eng'we muli bandu Abandu bange balayi.
bange. Watu wangu watukufu. Alisema nyumba? Alisema nini? Watu wangu. Yaani wewe unaanza kugeusha mimi tena.
Khandi ewe khulwa sonje changu twakhunjira.
Oda musa. Na sasa yabo na wana wa Israeli.
Mungu akaambia wana wa Israeli, nyinyi, mtakaposikia sauti na mkashika neno langu,
ati imwe, nimuwulira malako kange, yangu, imwe ni abana bange bene.
Nyinyi ndio watoto wangu Watu wangu ambao Ambao nimesha.
wenyewe. Abandu bange badole. bamala otukusa. Haleluya. Khuli nende lengo.
Kuna sababu.
Lwasina sifo sino khusiwayo.
Khulwasi khusitakasa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Second Chronicles chapter 6.
Wakorintho wa pili.
Second Chronicles. Yeah.
Second Chronicles.
Emirembe, emirembe, emirembe. Emirembe, how do you term emirembe in Kiswahili?
Amani. Second Chronicles ni kambi. Tafuta Second Chronicles.
Second Chronicles.
Mambo ya Nyakati.
Wakati.
Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Kati.
Mambo ya Nyakati.
Pia mimi najifunza Kiswahili.
Anajifunza Kiswahili.
Siku tatu nitakuwa hapa, nitakuwa nimerefu Kiswahili sana. Nenda huko Kampala. Namwaga tu sasa kama.
Anamwaga.
Haleluya.
Amen.
Aha, chapter 6.
Chapter 6.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza. Nasema hivi.
Heading inasemaje?
Mada ni kwamba hotuba ya Mfalme Solomoni.
Aha.
Mstari wa kwanza unasema, ndipo Solomoni akasema.
Sikia maneno hii pole pole. Wewe soma tu kama sisi tunanyamaza. Msikie maneno.
Anasoma, yani anasoma sana khubulere. Mubulere makhuwa kano. Au mayokera.
Naanza.
Kila mtu fungua masikio yako. Nilisema sisi tunaongea na masikio. Mungu anaongea na roho. Amina.
Mwoyo.
Sasa sikia.
Nano tekeresa.
Ndipo Solomoni akasema, Mwenyezi Mungu alisema kwamba atakaa katika giza nene. Mstari wa pili, hakika nimekujengea nyumba tukufu, mahali pa makao yako ya milele. Tatu, kisha Solomoni akaigeukia jumuiya yote ya watu wa Israeli wakiwa
Si ndio nyinyi?
Sinemwe.
wamesimama.
Mtasimama.
Mweme.
Akawabariki.
Nyasaye awe mukisa.
Mungu awabariki.
Amen.
Mstari wa 4, akasema, utukuzwe Mwenyezi Mungu,
Nyasaye awe
Mungu awapatie.
Mungu wa Israeli, kwani kwa nguvu yake ameitimiza ahadi yake aliyoitoa kwa baba yangu Daudi akisema, 5, tangu niwaondoe watu wangu kutoka nchi ya Misri, sikuchagua mji wowote katika makabila ya Israeli ili nijengewe nyumba nitakamoabudiwa.
Haleluya. Amen. Hata baba huyu alikuwa anafikiria
Baba yangu sana tena kwa saidi.
Lakini Mungu akasema hapana.
Lakini sababu la takhaba.
Wacha tu.
Rakhasa.
Iko mtoto ndiye atoka.
Ari omwana anecha enyuma wao.
Mtoto wako.
Omwana wao.
Ndiye atanijengea.
Ndiye anombakha.
Kwa sababu nilisimama hapa.
Sakira sababu niema ano.
Yes. To fulfill what God has promised.
Kutimiza yale ambayo Mungu aliahidi.
Haleluya.
Amen.
Sasa vile kazi yenye ulifanya kwa hii nyumba.
Ekasi yosi yosi wakhola khunyumba khuno.
Baba yake alikuwa anatamani pia afanye hii kazi. Lakini ilikuwa mpango ya Mungu, mtoto wako ndiye anafanya hiyo kazi ulikuwa unafanya, kwa maana Mungu alisema ati wewe ndio utafanya. Sasa ndio nimesema mbarikiwe. Kwa maana hiyo kazi ilikuwa ya baba yenu. Sasa Mungu akasema hapana, wacha watoto wako ndio watafanya. Sasa vile ulifanya, Mungu akubariki.
Amen.
Mstari wa 12.
Mstari wa 12. Mada yake ni sala ya Solomoni.
Aha.
Kisha Solomoni akasimama mbele ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu.
Otyo.
Alafu mbele ya jumuiya yote ya watu wa Israeli aliinua mikono yake juu.
Aha.
13. Solomoni alikuwa ametengeneza jukwaa la shaba ambalo aliweka katikati ya ua. Urefu wa upana wake ulikuwa mita 2.25 na kimo chake mita 1.25. Alipanda jukwani na kupiga magoti mbele ya jumuiya yote ya Israeli, akainua mikono yake kuelekea mbinguni. 14.
Ninyi msimame tu.
Aliomba akisema, E Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu mwingine kama wewe
Nyasaye uliyaliwe. Nyasaye wa undi alafu niwe.
Mbinguni ama duniani. Ni wewe mwaminifu, kwani umetimiza agano lako na kumuonesha fadhili zako watumishi wako wanaoishi wakikutii kwa moyo wao wote. 15. Ametimiza ahadi aliyotoa kwamba mtumishi wako baba yangu Daudi, naam, yale ulionena umeyatimiza leo kwa uwezo wako mwenyewe. 16. Kwa hiyo sasa, E Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, ninakuomba pia utimize ile ahadi uliyomwahidi mtumishi wako Daudi baba yangu, ukisema, siku zote utakuwa na mzawa wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli, iwapo wazawa wako watafuata kwa uangalifu sheria yangu kama wewe ulivyofanya mbele yangu. 17. Sasa e Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, nakusihi utimize yote uliyomwahidi mtumishi wako Daudi. 18. Lakini e Mungu, kweli utakaa humu duniani na binadamu? Hata mbingu zenyewe wala mbingu za juu sana hazikutoshi. Itakuwaje nyumba hii ambayo nimejenga? 19. Hata hivyo, e Mwenyezi Mungu, Mungu wangu, mimi mtumishi wako nakuomba unisikilize na kunitimizia ombi langu ninaloomba leo. Ichunge nyumba hii mchana na usiku.
Haleluya.
Amen.
Mahali ambapo umechagua watu wako waliabudu jina lako.
Hapa.
Unisikie mimi mtumishi wako ninapokuja mahali hapa kukuomba. 21. Sikia maombi yangu mimi mtumishi wako na watu wako Israeli wanapoomba wakielekea mahali hapa. Usikie maombi kutoka huko mbinguni na ukishasikia utasamehe. 22.
Mtu akimkosea mwenzake.